Tunakushukuru sana Mchengerwa na wizara yako kwa sababu mnasimamia discipline ya watumishi, lakini tunaomba kwenye baadhi ya maeneo ambayo yana mrundikano wa wanafunzi wengi mtusaidie. Hizi shule za ghorofa sio lazima zijengwe mjini tu, zinaweza kujengwa hata vijijini kutokana na idadi ya wanafunzi. Wanafunzi wakiwa wengi, hatuwezi kujenga madarasa ya mtawanyiko yakazagaa kila sehemu. Baadaye tutaonekana tuna matumizi mabaya ya ardhi. Kuna wanafunzi 1700 na kitu. Kuna sababu gani hapa ya kujenga tena shule ya kuendelea kutawanya? Weka ghorofa hata kijijini, watu wasome wakiwa wako hewani. Lakini kuna watu wanalalamika. Nimeona wachambuzi, kuna baadhi ya wachambuzi wanachekesha, wanasema watu wanamtaja sana Mheshimiwa Samia badala ya kutaja kazi zilizofanyika. Lakini ukikaa kwenye mpira unaona wanamtaja sana Chama, wanamtaja Pacome. Sasa mtu unayemtaja si mwenye mpira, mtu anayemiliki mpira ndo anatajwa sana. Dr. Samia anamiliki mpira wa maendeleo katika nchi hii, ndio maana tunamtaja sana. Sasa wewe utakuwaje unasema tu wanakwenda Yanga, wanakwenda Yanga bila kutaja mwenye mpira nani? Wanakwenda Simba, wanakwenda bila, unasema wanakwenda Simba, anakwenda Chama, wanakwenda Yanga, anakwenda Aziz Ki. Kwa hiyo tunamtaja kwa sababu vitu anavyotufanyia. Ndugu zangu, sisi ni wabunge, miaka 15 tumekuwa hapa, hatujaona serikali ikishusha pesa kwa wananchi vijijini kama anavyofanya Dr. Samia. Haya mengine yote yanayotokea haya tuendelee kumwombea tu rais wetu. Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, awe mvumilivu, kwa sababu akitukanwa rais tumetukanwa sio wote, limetukanwa taifa. Kwa hiyo habebi peke yake. Hii zima ya matusi wanaomtukana rais hatukanwi peke yake, tunatukanwa sisi, na tunamwambia rais kwamba tuko pamoja naye, iwe katika shida, iwe katika raha, katika tabu, tumeamua tunakwenda naye. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sio msomi sana wa Qur'an, lakini tunaona namna Mtume kiongozi wa umma wa Waislamu alipopata shida kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, alifika mahali mpaka alipigwa. Tumeona Yesu alipopata shida. Sasa Samia ni nani asiyapitie hayo? Na yeye ni binadamu. Kwa hiyo kwa kazi kubwa anazozifanya ni lazima baadhi ya watu wenye roho za kutu watamzushia mambo mengi, na nawaambia hivi, wanapoteza muda bure, wanapoteza muda bure. Rais tutaendelea kumwombea na kumpigania na kumsemea kwamba shida anayopitia ni kwa ajili yetu, matusi anayotukana kwa ajili yetu. Kwa hiyo hayuko peke yake, tuko pamoja naye katika wakati wote. Mheshimiwa Naibu Spika, tukuombe sana Mheshimiwa Mchengerwa, ututembelee katika jimbo letu, jimbo la Mvumi, uone shughuli za maendeleo, lakini uone mapungufu tulionayo, utusaidie. Tunaomba kuna baadhi ya maeneo utuongezee huduma za msingi. Kwa mfano, ukiangalia tarafa nzima ya Mvumi na idadi ya watu kutokana na sensa na makazi pale, tumeomba tuongezewe ambulance kwenye kituo cha afya cha Andali, mtusaidie pale, pana watu wengi sana na kuna
Asante Mheshimiwa Lusinde, kengele ya pili.
mzee uko vizuri.
Umetoa mifano mizuri ya Mheshimiwa Rais.
Nisije nikapotezwa. Asante sana, naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.